Leo kwenye VAR imegundua kwamba wakati watu wakisherehekea Pasaka, msanii wa hip hop na rapa kutoka Marekani Drake alisherehekea Pasaka kitofauti kabisa baada ya kushinda betting yake ambayo alimwekea mpiganaji wa michezo ya UFC raia wa New Zealand mwenye asili ya Nigeria Israel Adesanya. Katika pambano hilo ambalo Drake alimwekea Adesanya dhidi ya Alex Pereira, alishinda na kutoa tena taji la uzani wa middleweight. Baada ya ushindi huo umemfanya rapa Drake kufanikiwa kushinda kitita cha dola za Kimarekani milioni 2.7 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 6 za Kitanzania baada ya Israel Adesanya kumtoa Alex Pereira kwenye mpambano wa UFC na kutoa tena ubingwa ambao aliwahi kuupoteza hivi karibuni. Inaelezwa kuwa Drake aliweka dau la dola za Kimarekani 500,000 kwa Adesanya kushinda pambano hilo ambalo lilirejesha dola 885,000 na dau la dola 400,000 ili Adesanya ashinde kwa knockout ambalo lilirejesha dola milioni 1.8 na kumfanya Drake kushinda jumla ya dola za Kimarekani milioni 2.7 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 6 za Kitanzania. Inasemekana kuwa licha ya kushinda kitita hicho cha pesa kupitia kampuni ya kubeti ya Stake, Drake hataweza kupata kiasi chochote cha fedha kwa kuwa yeye ni balozi wa kampuni hiyo, na inawezekana ubashiri huo ulifanyika kimkakati ili kampuni hiyo ipate kujitangaza zaidi duniani na kutengeneza attention kwa watu, kwani waliwahi kufanya hivyo hata kwenye kombe la dunia mwaka jana huko nchini Qatar. Hii ni VAR ya Clouds E ya Clouds TV. Mimi naitwa Big Phil.